Ukisoma comment, ukianalyze zile comment, kuna tafsiri mbili. Unaweza ukachora picha lakini watu wanaona nini? Kuna walioona kwamba yule samaki, ninafuatilia comment moja anasema hivi kwamba hivi watu chama kimekufa. Yaani waliona kama yule samaki wa mbele ni amekufa.
Chama gani? Chama gani?
Wakasema kabisa ni chama.
Chama cha Mapinduzi. Okay. Unajua wakati unasema akili yangu imeenda sehemu nyingine.
Ni chama.
Wanakiona kimekufa.
Alafu watu wanakifuata, kumbe kimejifia. Kwa hiyo kuna tafsiri ya watu wa kwanza ambao wanaona kwamba yule samaki wa kwanza hastahili kufuatwa, amekufa.
Lakini yule samaki wa kwanza sasa, kwa mujibu wa mchoraji Bwana Masoud, yule samaki hajafa.
Hajafa kwa mujibu wa mchoraji.
Ila anatembea.
Alafu kuna hiyo tafsiri ya pili ile ambao wanaona kweli yule anatembea ila tu amenyofolewa nyofolewa. Kwa hiyo hao wawili wote
Swala la kufa alipo, ila amekwisha.
Amekwisha. Amekwisha.
Unajua kufa na kuisha ni vitu viwili tofauti. Inawezekana kuisha kunaweza kukupelekea kufa, lakini yule yupo
bado yupo.
Ila amekwisha.
Ameishiwa.
Kwa nini amekwisha? Hawa nyuma ni kina nani?
Wa nyuma ni kina nani?
Sasa sio mimi nakuuliza.
Sasa mimi sinakuuliza wewe mchoraji.
Wa nyuma wanamfuata huyo.
Wa nyuma wanamfuata.
Na wa nyuma ni wadogo.
Ni wadogo kwake.
Wa mbele ni mkubwa. Wa mbele ni kiongozi. Uongozi.
Ndio.
Unaoongoza.
Ameisha.
Kaliwa na nani?
Kaliwa na wanaomfuata.
You think so?
Aya. Asisemi.
Wajifaa kuna tafsiri umeipata?
Sisemi.
Sema.